Niko na topic ambayo inahusu all lady ambao tumeshazaa, haijalishi na mtoto moya, haijalishi na watoto wawili, haijalishi na watoto watatu, wherever, but ni topic ambayo itasaidia wamoja na wengine ambao wanavijua, kwa sababu watu tuko tofauti, kila mtu ana mind yake. So topic ambayo ninataka kuongelea, kuzaa sio njo kuzeeka. Kuzaa sio njo kuzeeka, but unazeeka kutokana na gisi ambao utajitreat after umemaliza kuzaa. Unatupa fashion kutokana na gisi ambayo utajitreat after ukimaliza kuzaa. But please lady, kuzaa sio njo kuzeeka. Kuzaa sio njo kuzeeka. Kitu cha kwanza, mwanamke ukishazaa unajijua mimi nimezaa. I understand tukishazaa mili yetu inakuwa inabadilika, haitakuwa the same way ambayo ilikuwa before. No, mwili inakuwa inabadilika. Kitu cha kwanza, mwanamke ukishazaa unatakiwa ujicontrol, kwa sababu najua wanawake tukishazaa tunakuwa na appetite sana. Yes, unaweza ukakula wakati ambao mwanamke unanyonyesha, hauwezi uka control yourself, but baada ya wewe kumaliza kunyonyesha mtoto unatakiwa ujicontrol. Anyway, unaweza ukanenepa but unene unazidiana, unene unazidiana, na unene wa mwanamke unakuja kutokana na chakula ambacho unakula, na mwanamke unatupa fashion kutokana na the way utajitreat, kuvaa kwako, kugisi unajikamata, kuongea kwako, kucheka kwako, vile vyote vinatokana na self love. So please lady, self love iko kitu ya maana sana. Mwanamke unapozaa uwe I mean like, hakikisha unajitekea, hakikisha unajitekea. Sijasema kwenda jimu, sijasema kutia makeup 24 hours, no, sijasema hivyo, nope. But kuna ile namna ambayo lady unakwaka unajitekea. Yes, nasema yes, this is self love. Sijasema kununua mafuta ya bei, sijasema kuvaa nguo za bei, no, is not. Kwa sababu unaweza ukavaa nguo ya dola 5 na mwalivala nguo ya dola 100, ule wa dola 5 atapendeza. Mimi nikapaka mafuta ya dola 6, mwingine akapaka mafuta ya dola 100. Kwa sababu mimi nimeheshimia skin routine yangu, mimi ninapendeza. Please lady, kuzaa sio njo kuzeeka. Kuzaa please again, kuzaa sio njo kuzeeka. Kwanza kitu chengine, mwanamke ukishazaa unajitekea sana sana sana. I'm serious. Hauwezi kukosa mtu hata atakuwa na munjia, no, ile kitu haiwezi kawezekana, haiwezi kawezekana kabisa, kwa sababu hii generation ambayo tunaishi right now, lady, I'm telling you, ile wanasemaka aseme mwanaume atakupendea tabia nini nini, my dear sisters, hiyo inakujaka after, hiyo inakujaka after. Big thing ambao mwanaume anakuwa na focus for the first time when you meet a man, the way you look, the way you taking care of yourself, anaangalia action zako, ndio vitu vinakaa vinamvutia mwanaume ya kwanza. Uzaza oh, tabia nini? No my sister, tabia inakuja after. Mwanaume anakupendea tabia after, but you need to be attract kwa ile siku ya kwanza ambao mwanaume anakuona, ataka kwanza umu attract, hiyo tabia inakuja after. Waledi wengi wanakuwa wana confuse tabia na look. Tabia na look ni vitu ambavyo viko different sana, but please, hii generation ambayo tuko generation ambayo inakuya kasi sana, inakuja unakutana mwanamke unazaa mtoto mmoja, the way you look, it's so sad. It's very sad. Unakutana mwanamke ambaye anazaa watoto watatu wanne, the way she look, kwa sababu alijua the way ya kujitekea, alijipatia self confidence, ndio maana unakuta wanakuwa na utofauti. Please lady, tafadhali, kuzaa sio njo kuzeeka. Andegisi unajitekea we peke na kugisi unajikamata we peke, I promise you you will get a man. I promise you you will get a man. Mwanaume kitu cha kwanza napenda kwanza akuwe kwanza attract na wewe. Akisha kuwa attracted na wewe, gisi mtaenda munaongea maongezi, gisi itaenda inaenda na njo mapenzi inaanza kuingia. Please msijiconfuse kukuwa attracted na kupenda ni vitu viwili viko tofauti. Tafadhali sana, mubarikiwe watoto ya Mungu. Take care of yourself please.